Shana, umenijibia. Wewe ni mwanangu. Unatoka hapa unaenda kuwapa wengine tofauti na mimi. Au unanyima mimi? Unanipa unipi? Unanipa unipi? Unanipa unipi? Utanipa?
Kila siku kazi yako kulewa tu kulewa, hivi maisha haya mpaka lini? Mimi sikutaki, nimechoka.
Na mimi nimechoka tena. Nenda. Nimechoka na mimi.
Ndio naondoka. Mwanamume gani yako ulevi tu. Wewe kazi kulewa tu, kazi kulewa. Hivi kwa nini unielewi? Eh?
Na mimi nimekuchoka na kunywa kwa hela zangu. Kulewa ndo asili yangu mimi.
Kwani kuna mtu anazaliwa na asili ya pombe mwenda wazimu kweli wewe?
Ndio.
Mlione vile. Kazi ulevi tu. Wanafikiri mimi nitakutaka mwanamume kama wewe mlevi? Eh?
Hela yangu kwani unanitafutia wewe?
Hata kama
Nalewa kwa hela yangu. Ondoka na mimi nimekuchoka.
unanitisha, ndio nitaondoka kwa taarifa yako.
Ondoka.
Naondoka vizuri, naenda kutafuta mwanamume mzuri kuliko wewe.
Ondoka. Na mimi nakutafuta mwanamke.
Wewe mwanamume gani wewe? Kwanza mwanamume gani? Kazi kulewa tu.
Inakuhusu nini? Hela yako. Nakuuliza. Hela yako. Ondoka. Sikutaki.
Kwani mimi kwetu nimeua? Nakuuliza kwetu nimeua? Muone vile. Asha! Sasa nisikilize kwa makini. Nakwambia hivi, hapa kila mtu atabaki na mtoto wake. Mimi naondoka na mtoto mmoja mdogo, na wewe utabaki na mkubwa. Na huduma ulete. Sio kazi yako wewe kulewa tu alafu hata huduma nini? Asha! Asha! Lete begi tuondoke.
Lakini mama.
Lakini nini na wewe? Haya, fanya tuondoke. Ndio naondoka.
Nenda.
Wewe tafuta mwanamke mwingine mlevi mwenzio ukae naye.
Tamtafuta na kubali ulevi wangu.
Mimi sina shida na wewe. Mwanamke gani kazi kulewa?
Ondoka. Na mimi sikutaki, nenda.
Mimi sina shida na wewe. Kwa kipi?
Na mimi sina shida.
Kwa kipi ulichokuwa nacho?
Ondoka.
Utaishia hivyo hivyo kulewa na utapata wanawake walevi wenzio, sio mwanamke mimi mwenye busara kama mimi mwenda wazimu wewe. No.
Ondoka.
Ndio naondoka. Lione vile. Kwanza mwanamume gani?
Tamlea mwanangu nimemzaa mimi mwenyewe, atashindwaje kumlea? Mimi nitampata mimi anayekubali ulevi wangu.
Haramu wewe. Wewe uko wako wote naona unalewa ndio maana uko kwenda zako huko.
Ondoka. Lione hilo.
Ndio naondoka wewe mpaka kufa kwako.
Nangu. Nitashindwaje kumlea? Ondoka. Mpumbavu mkubwa, wewe malaya mkubwa. Nenda toka.
Kufa wewe kule. Afadhali mwanangu nimekuona. Huko mimi nishati bwana na babako. Tumegombana kama ni mimi nimechoka na ulevi wake. Mara kila nikimwambia asikii. Mimi naondoka zangu.
Lakini mama, kwa nini sisuluhishe akaisha mama?
Lakini nini? Asia, mbona unielewi? Hebu nisikilize mwanangu. Haya mambo ni ya wakubwa, wewe ni mtoto huyajui. Lakini ukikua, ukiolewa, utayajua na utaona uchungu wake. Mimi babako nimemchoka kabisa, yani nimemchoka nikaamua mimi niondoke. Sasa naondoka na mdogo wako. Wewe utabaki na babako. Huyo babako sio unamchekea chekea tu. Atakusumbua, atakuletea mambo yake hana maana yoyote. Wewe hakikisha unamuendesha kama gari bovu. Asikuchezee.
Nakuelewa mama.
Ehe, naenda pale kwa Mama Hadija wala siendi mbali. Ni kwetu siendi mbali popote. Una shida yoyote na tatizo lolote pale. Kuja uniambie.
Sawa.
Sio unakaa kimya. Sio babako mara kakalewa huko kakupiga, mara sijui kakufukuza, mara sijui kakufanyaje. Njoo pale. Umeelewa? Haya, twende wewe. Umesikia? Wewe.
Ehe, mwanangu bora ulivyofika.
Shikamoo baba.
Marhaba. Nataka nikwambie neno moja. Unisikilize kwa makini. Mamako hapa tumetimuana. Tumegombana.
Mbona sikuelewi?
Nisikilize nikwambie. Alikuwa anasema kama ananipenda, kumbe hakuna lolote.
Anadangadanga huko mitaani anasema acha ulevi ulevi, kumbe yeye ndio anafanya mambo mabaya. Sasa unisikilize kwa makini. Nimetimuana naye. Mimi baba yako. Uniangalie mimi. Chochote kitakachokosekana humu niulize mimi. Sikutupi mwanangu. Nitakulea mpaka utakuwa. Ukitaka kula, ukitaka sabuni, ukitaka mafuta, ukitaka rosheni, niulize mimi. Acha na mama yako yule malaya tu. Hana lolote. Anajifanya kupenda kumbe hakupenda, anajifanya nipenda kumbe hanipendi. Mnafiki mkubwa yule. Umenisikia vizuri? Umenielewa? Haya, usibabaike, mimi babako nipo. Na usipate tabu, mimi babako nipo. Usipate shida, mimi babako nipo. Nitakuhudumia mwanzo mwisho. Naondoka.
Kama hivyo shoga yangu alionikuta. Mwanamume ni mlevi utafikiri kitu gani? Nimefanya mtiti huko. Hey, mwanamume yule haelewi hata kidogo. Kila siku kelele, kila siku kupigwa. Mwanamume hatutunzi, hana lolote. Mimi mwenzangu nimeshindwa, nikaamua niondoke. Hivyo nimemwacha yule mwanae mkubwa yule. Nimekuja na huyu. Sasa nakuomba rafiki yangu, nistiri nikae hapa kwa muda mchache tu, nitafute jinsi ya kufanya.
Kwanza pole sana.
Asante.
Sasa mama Asha, mmeshindwa hata kuyajenga na mume wako kweli, mlee watoto zenu.
Wewe umeona mwanamume naye yule? Kila siku tuyajenge, kila siku tuyajenge, tutayajenga magorofa mpaka. Yaani mwanamume haelewi, hasikii. Kila siku naongea neno hili moja, acha ulevi lakini hanielewi. Mimi mwenzangu nimechoka. Tutajenga hayo mpaka lini? Kwanza kipigo, hebu niangalie. Na apigo utafikiri mimi punda. Kwa ndoa gani? Nimechoka.
Basi sawa.
Mpenzi wangu, tafadhali rafiki yangu, nistiri mwanamke mwenzio. Yamenikuta kwa siku chache tu, nakuomba.
Basi shogangu, hata usijali. Nyumba ndo hii, tutakaa. Mimi kwanza mtu wa kutoka toka muda wote. Dakika mbili nenda zangu kuswampa. Kwanza nimeshapata mlinzi tena. Nyie karibuni. Yaani kuweni huru kabisa. Mimi mwenyewe ndo nimekubalieni kwa moyo mmoja. Karibuni.
Asante.
Asha mwanangu, chukua begi peleka ndani.
Usifuatie maisha yangu.
Mimi nimechoka bwana. Na kila siku unakuja unalewa unanipiga tu hizo pombe unaninywea mimi. Hebu angalia ulivyoniumiza. Nakwambia mwana, mimi sikutaki, nimekuchoka.
Unafuatia maisha yangu. Unafuatia maisha yangu. Nakunywa kwa pesa yangu. Nakunywa pombe kwa pesa yangu. Nitakuvunja.
Sasa unakwenda nafikiri nakupiga.
Nitakupiga, nitakuua. Nitakuua mimi. Utakuwa baba. Usete mama kijinga. Unanifuatilia. Nakuwa sasa hivi sitaki mambo ya kunifuatilia. Umesikia? Sitaki.
Asha. Abe. Njoo mwanangu. Nisikilize mwanangu. Tena unisikilize kwa makini. Si unajua maisha yako. Si unaona jinsi tunavyoishi. Sasa ikifika jioni, oga vizuri, jipare mwanangu, lipstick yako, wanja wako, tafuta kidera chako kizuri, vaa, toka, ili upate huyo baba, upate kustirika. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Tukipata hela twende tukapange chumba. Tutakaa hapa mpaka lini? Yule bibi bwanake akija, sisi tutalala wapi? Tutaumbuka. Kwa hiyo cha msingi wewe chakarika.
Atafute baba akupe, hakikisha anakupa hela, sio anakutumia tu hela, anakupa. Hamna cha bure hapa, cha bure salamu tu. Umenielewa?
Lakini mama,
Lakini nini? Sio kama mwanangu nakufundisha tabia mbaya au nakwambia una mambo ya ajabu ajabu. Hapana, hakuna mzazi anayopenda mwanae afanye mambo ya ajabu ajabu, ila ni maisha. Unajua maisha yalivyokuwa magumu. Ukisikia dunia ndio hii, dunia gunia, dunia kiganja cha mkono. Umenielewa mamangu?
nimekuelewa mama.
Sikufundishe tabia mbaya, sawa?
Sawa.
Sisi maisha yenyewe ndio haya, maisha ya tabu, ili tukae vizuri na sisi. Baba yako kule kitu kidogo, nimepigwa nimechoka, mimi mwenyewe sio.
Baba. Baba, baba shikamoo.
Kama shikamoo mali na kanunue gari.
Mama Asha nimemkuta.
Mama Asha hapa kwake hapa. Mama Asha anaishi hapa. Yuko kwa mara ya wenzake. Na kama ndio mara ya wenzake, toka hapa nenda.
Haya.
Nimekuita. Chai mkubwa ondoka. Piga ukikuta kutona tu kinapaka. Usirudie tena kuja hapa. Mshaze mkubwa.
Ehe, shoga yangu bora tulivyoonana. Sababu nimetoka ndani sasa hivi nimemkuta baba, lakini kilichonikuta sina taa.
Pole. Yaani babangu siku hizi amekuwa ni mlevi. Unajua mlevi? Yaani mambo yake ndo kama hayo.
Kwani ana matatizo gani? Sema nimeachana naye kwa sababu namheshimu mama. Sawa. Kwanza mama yuko wapi?
Mama amegombana na baba na hivi ninavyokuambia wameachana.
Wamegombana? Wameachana? Kisa nini?
Yaani babangu mimi ni mlevi ninavyokuambia, mkorofi, anapigana na mama na ndio maana ameamua kuachana. Mimi naona ni kisa ndo hicho.
Mtihani. Basi sawa. Ila kikubwa sana mama. Mama ameenda wapi? Yaani mimi nina shida naye sana.
Ila mama aliniambia hayuko mbali na hapa. Yuko kwa mama moja anaitwa Mama Adija. Nahisi ndo atakuwa hapo.
Mama Adija pale juu kwa mzee Saidi.
Hapo hapo.
Haya shoga yangu, basi mimi ngoja niende. Haya, kuwa makini na mzee wako maana yake.
Hey, mama.
Eh.
Mbona umenoga sana unaenda wapi?
Si unajua tena mwanamke kupendeza? Kumekucha hivyo unatoka. Mwanamke ujipambe, upendeze, si unaona tena. Natoka.
Maana yake sio kunoga huko shoga yangu.
Kweli? Mwanamke kupendeza, mwanamke unukie utu, watu wakuone. Sio unakaa kiza kiza huonekani. Mimi natoka naenda kwa babako. Unielewa? Eh. Sasa na sio unakaa kaa tu hapa kihasara hasara. Uvae vizuri, upendeze, uonekane. Ndio mwanangu amekuwa white. Kama mbele ya mwezi. Hapo ndani hapo nimefunika miogo na chai. Unywa ushibe ili upate nguvu. Kwa heri.
Ah.
Shoga yangu.
Uko wapi tena sasa?
Shoga yangu, nimetoka kwako. Kilichonikuta sina taa huyo mumeo alichonifanyia. Kwanza hilo jicho vipi mafumaniwa au?
Madondola mwenzio anatoka tu akanivamia. Yaani tuksi tupu yani.
Achana nayo shoga yangu. Japokuwa nina makubwa alionikuta huko.
Haya pita.
Yaani huu mguu nimetoka kwako. Kanitimua. Ila kizuri zaidi nimekutana na mwanao Asia, amenielekeza unakaa hapo kwa mama Adija.
Ndio.
Sawa. Mimi nina kitu nataka nikwambie.
Haya, kitu gani?
Mimi nina shughuli. Nilikuwa naomba uje, yaani usikose kwa sababu nakuamini na kutegemea shoga yangu.
Wewe usijali shoga yangu. Nitakuja huko huko tuongee, mwenzio nina tui, nataka nilibandike. Umenielewa? Huko huko kwako nitakuja tu. Asha. Asha.
Unaonekana umechoka sana.
Hamna, kawaida tu nimepumzika.
Sawa, mama yuko wapi?
Mama kalea katoka kidogo.
Lakini si anarudi. Basi sawa mwanangu, mimi natoka. Naweza nikakata siku 4 5, si unajua mimi mtokaji mtokaji, ila tipu hii itakaa kidogo. Naomba mniangalizie nyumba yangu. Mama akija utamwambia.
Sawa.
Ya, mimi naenda.
Samahani kwa usumbufu eh. Nimekuona umetokea pale kwenye nyumba ile pale ya maadili hapa. Unakaa pale?
Eh, nakaa
Kwa hiyo wewe ni mtoto wa nani pale?
kwa mama Asha.
Kwa hiyo wewe ndio Asha mwenyewe. Umekuwa kuwa mkubwa mkubwa. Umekuwa mkubwa mkubwa sasa hivi. Na kwani Asha, samahani lakini umeolewa?
Sijaolewa basi.
Unasema kweli?
Eh.
Sawa, lakini si utakuwa na simu kidogo tubadilishane namba simu ili tuwasiliane hivi.
Si mimi sina, labda nikupe namba za mama.
Hizo namba za mama achana nazo, mimi nataka namba zako wewe, niongee na wewe kwenye simu, sio simu ya mama. Kuhusu mama wewe achana nayo kabisa, sawa? Nataka leo jioni tuonane ili tuzungumze vizuri kwa utulivu kama tujali.
Sawa, nitajitahidi.
Usiniogopee. Jitahidi basi, nitakuwa nakusubiri pale pembeni pale kwenye uwanja, sawa?
Sawa.
Usiniweke basi. Sawa mama eh?
Ah.
Asante. Haya. Mwanangu Charo noma. Unajua?
Nipange.
Mwanangu niko njiani na kwenda kwenye goma langu, mama yangu yule mtu mzima. Unajua mtu mzima yule yule shangingi lile.
Pata. Alijua vizuri.
Kama sijafika Amani. Kakutana na mtoto mzuri mrembo cheupe kama papai.
Wacha.
Nikamstopisha pale pa. Msubiri kidogo. Mtoto katulia, akanisikiliza. Nikaanza kumwaga voko pale. Mwaga voko, mwaga voko, mtoto anaelekea akaanza kuelekea kibla. Nikamuuliza pale, unakaa wapi? Oh, nakaa pale nyumbani pale nilipotokea pale. Nikasema, ina maana wewe ndio Aisha mwenyewe? Ndio mimi mama mama mama. Leo kafanya pa! Leo balaa. Nikamtuliza pale. Sasa nitaka kwa simu basi. Tutaona basi sina simu nyingi, nikamwambia mambo mengine mimi sitaki, nataka nionane na wewe jioni ya leo. Tuongee vizuri.
Ngoja kwanza. Popa, ninavyojua mimi yule binti na yule mama ni mtu na mtoto wake. Sasa unavyoniambia umemsimamisha, umemuimbisha fresh kakubali, wewe huoni kama utakuja kufahamu ya ajabu? Yaani wewe unataka kula kuku na mayai yake ambazo hizo sio depo nzuri.
Sikia bwana Charo, wewe mtu mzima. Akijua ajue, asijue kimpango wao. Mimi nakula kama kuku na kina mama yake, kama kifaranga na mama yake, pote la mbali. Mimi sijali hilo.
Hiyo sio maana yangu. Mimi nakushauri kutokana na wewe mwanangu. Unajua hapa kijijini mwanangu umefanya sana vurugu za kutongoza tongoza wanawake, na afu uangalie. Hasa kama bi mkubwa yule, wewe kijana mwanangu unafanyaje mambo kama
Aha. Tayari nishakujua. Kumbe akili yako nataka mimi nimwache yule mtoto mbichi yule nikapambane na yule mzee na yule bibi. Wewe nini wewe kabu nini mwanangu wewe? Mimi nakuona kuna mtu wa maana na akili timamu unataka unipotezee ili wewe nayo wewe, au sio?
Popa, mimi sina maana hiyo, labda wewe ndio unanichukulia hivyo. Mimi siko huko.
Baridi, baridi mwanangu, ushakusoma. Wewe sio kabisa mwanangu wewe. Ah, kaushie tu mwanangu.
Hamna Popa mwanangu. Mpa mimi nakuchana kutoka wewe na mwanangu nataka utembee mjomba, shangazi si una wote utamaliza kijiji. Wewe mwanangu sasa nikupe makavu.
Baby vipi?
Oh, sasa ndio umefanya nini?
Ah, Kwani umekaa sana?
Ndio umeniweka muda mrefu tu hapo.
Unajua nini? Nahisi tutakuwa tumepishana. Wakati wewe unakuja huku, mimi naenda kwako. Kwa hiyo tumepishana katikati hapa. Ila nisamehe tu mpenzi wangu.
Mimi uko nyumbani nimesha. Nimemwambia naweza nikarudi au nisirudi.
Sasa hivi ikifika saa 10 kuna sehemu nitakwenda mara moja na biashara zangu na kuangalia, afu kisha nitarudi. Kwa hiyo naomba unisubirie usitoke, sawa baby?
Ushaanza tena.
Nisubiri mpenzi wangu narudi. Umeelewa? Acha kudeka deka na wewe. Wewe na utanitoa roho wewe.
Mimi mwenyewe kama nitoe.
Ni jicho vijicho jicho liko hivyo unafanya nini? Kuna nini tena hapo?
Unaweza kudondoa wamening'ata.
Maskini pole baby eh. Twende ndani basi. Haya. Mbona umechelewa sana kufika hapa?
Silijua kiwanja cha hapo nyuma na maana nikachelewa.
Ah, maskini, pole. Na maana utakuwa umepotea potea.
Nimepotea mwenzangu.
Pole mama yangu.
Shapo.
Sasa ya kuchelewa. Unajua Asha, wewe ni mrembo sana. Tena mrembo mithili ya malaika. Yaani umeumbika kama malaika. Na hata kama utapita mbele ya marijali umekaa sehemu, wanaume shababu wamekamilika, lazima wageuke kutazama po po po, kwa sababu wewe umeumbika mno. Yaani mzuri. Unajua wewe mzuri Asha. Yaani kikweli kabisa. Nimetokea kukupenda sana. Yaani nimekupenda, natamani wewe uje kwa mke wangu wa ndoa.
Kweli au unanidanganya?
Haki ya Mungu vile nakupenda kweli. Siwezi kuongopea Asha, nikuongopea mrembo kama hivyo? Ah, jamani. Eh? Niamini basi mama.
Ah.
Nikubalia kweli?
Ndio kweli nimekubalia.
Pia hapo nalingwa kisogo hapo, kumbe nikubalia kweli?
Ndio kweli.
Kweli? Asante. Asante sana. Asante Asha eh.
Ah.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani natamani leo baadaye tuonane. Ikiwezekana uje nyumbani pale tuongee vizuri katika hali ya utulivu, maana hapa njiani njiani hapa wambea wengi. Si unajua? Kwa hiyo itabidi urudi basi.
Sawa, kama mama akiwahi kurudi mapema nitakuja.
Sawa, mamako atarudi. Najua atarudi tu, atarudi tu. Sawa, atarudi tu, atarudi tu.
Hata sikuweki.
Nakutegemea.
Mimi nakutegemea.
Usiokaniweka pale bure. Usichelewe kuja basi.
Sichelewi bwana.
Nakutegemea.
Ah.
Twende basi nikakuonyeshe kwangu unapokaa ili upajue. Twende. Acha kidogo kidogo.
Mwanangu niambie.
Nikwambie nini jicho vipi?
Dondola wamening'ata.
Dondoo hapo shafumaniwa shoga yangu.
Nimefumaniwa na nani mwanangu? Ah, dondola ndo wamenishambulia, mbona nimekoma? Cha moto nimekipata.
Jana mdogo Anifa alikuja. Kaja akasema yeye anapoenda huko anaweza asirudi au akarudi. Kwa hiyo tumlindie nyumba kwa siku mbili tatu.
Ah, sawa. Ah, vipi?
Lakini shoga yangu na jambo langu.
Haya, niambie tena jambo gani?
Jana nimetoka zangu huko nikutana na kaka njiani. Ananitaka.
Ana hela?
Umeona umemuona kwanza? Ana hela yule.
So unamuona tu mtu ukajua basi anatakiwa awe na hizi mwanangu, sio bure bure.
Hela anazo bwana mama, ukimwona mwenyewe utakubali.
Hapa ni kuinua majeshi, huyo uendi. Umenielewa? Eh? Haya, fanya uondoke. Haraka basi.
Hatari kaka. Kama kichuo kapiga cross dongo ndani wa watu waya. Waya. Njoo kwangu. Njoo kwangu. Hatari baba.
Upo unafurahia upumbavu. Huo ni upumbavu kwa sababu katika maisha hakuna tuzo ya ngono. Yaani wewe kuna vitu unavifanya sijui ujielewi. Kijijini hapo ushakuwa kama mambo yako kama ya ajabu ajabu. Kijijini hapo ushakuwa kama fagio baba. Wewe unafagia uangalie huyu nani huyu nani huyu nani huyu nani. Mwisho wa siku utakuja kutembea na mwanamke wa mwenyekiti wa kijiji hapo ufukuzwe.
Babu, sikia nikwambie. Sawa, haya maisha na ndio maisha yangu. Alafu sio hao tulizungumza su nani su nani. Mimi sio hao tu. Mimi hata bibi, hata mjukuu akijipitisha kwangu tu mimi napeleka. Nampelekea moto, pelekea moto, pelekea moto. Hatari baba.
Wewe kama ndugu yangu lazima nikushauri. Kwani mimi wanawake siwaoni na waona, lakini kuna sometime unabidi uwe na stara kama mtoto wa kiume. Sasa wewe unapiga mama mtu, mtoto mtu, umeniambia paka shangazi, kuku akija nani wote unafagia. Wewe unajituna mwanangu, unachukulia poa, kuna maisha baada ya haya blaza.
Hata kama siku zote anasema hivi, kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake. Kwa hiyo mimi ndo naondoka kamba yangu ndo hii baba. Wewe unataka niende wapi ndugu yangu? Mimi kidume shababi, shababi, kidume.
Sawa. Sawa.
Umeelewa ndugu yangu?
Nimeelewa.
Eh.
Danga inakuwaje? Oh mama wewe acha tu. Yaani yule mkaka kanipa hela. Anataka hadi kunioa.
We. Kwa hiyo umemjibu nini?
Mama nikataa, nimwambia haya aje.
Ah? Nilifikiri mwanangu umekataa. Yaani kama ungekataa ungenishangaza sana.
Isitoshe naona ile mishamba minanasi kule bondeni ya kwao. Mitanuli ya mkaa ya kwao. So matajiri hao.
Bora mwanangu uolewe. Uache kwa kudanga.
Haya nachaje kwa mfano kwa kudanka mama.
Sasa mwanangu, wewe ushaolewa una mumeo. Kinachokuhangaisha kitu gani? Kuhangaika na wanaume wengine. Utabaki na ndoa yako, mheshimu mume wako. Ili tuachane na hiyo masuala ya kudanga na sisi tustiriki.
Basi nitaacha.
Ndio uache. Jana nimekutana na nini na yule Sabrina. Kanialika shughuli mwanangu.
Shughuli tena.
Na tunaenda wote.
We.
Siwezi kumwacha shoga yangu shughuli afanye peke yake. Nisipoenda ataninunia. Unamjua tena yule kwa kununa.
Na hapa nyumbani tabaki nani tukiondoka wote.
Baba yako yule mimi nimeshamwambia. Naenda zangu kwenye shughuli, wewe uje nyumbani hapa ulale. Ili atulindie nyumba sije tukaibiwa bure.
Ye mwacha alale hapa, sisi twende tukakesha huko.
Sikubali. Hapa hapindui. Wafanya mchezo ni na mimi.
Imana iradukunda. Ikunda bose, abagoragore, abana, abakuze, bose ndabakunda. Mwanangu, upo babako michuma, mijembe. Utakula na utashiba. Mimi napiga kazi. Mrefu lakini napiga kazi. Hela inaingia. Sona mrefu, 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 mrefu. Hivi mijembe, michuma. Hatukitembea mitaani atasema baba na leo yake chuma. Ulali bila kula, ushiki bila kula. Ah. Enzi zetu hizo. Ah. Acha. Oh, umbwa. Mateso. Mateso. Kuhangaika. Agiza kuhangaika. Lakini unapohangaika tunapata vitu. Usipohangaika huwezi kupata chochote. Nisipohangaika ningepata hela. Mateso.
Sasa mwanangu, nenda kwa yule biza. Ukifika mwambie hivi, akupe lile dira rangi ya dark blue lile. Lile ambalo mimi nalipenda yule siku zote ananunulia azima. Mwenyewe anajua. Nikirudi tu nataka niende zangu kwenye shughuli. Yaani nikirudi tu namrudishia. Sawa, nenda basi haraka haraka mwanangu usichelewe.
Yaani mwambie nikirudi tu namrudishia, sawa eh? Fanya haraka usichelewe. Halo. Vipi sasa mbona unachelewa? Ah. Sawa, ndio maana mimi nakupenda wewe. Nakupenda mpenzi wangu. Kweli. Ah, basi fanya haraka, kusubiri. Haya, haya. Afadhali mpenzi wangu. Kumbe nawe sio Mswahili,
Ah, mimi sio Mswahili, mimi bana mimi mzungu. Sio rangi yangu hii.
ni kweli.
Haya.
Mimi nataka niondoke hapa nikuache unilindie nyumba, nenda zangu kwenye shughuli.
Lakini hamna mwenzangu nani kalala humo?
Hivi kuna mwingine zaidi yako jamani nawe kupenda hivi?
Kweli?
Ndio. Hapa mimi nipo na mwanangu ila nimemtuma kule kwa Kisai.
Ah, ametoka. Basi sasa ndio limeisha. Cha kufanya mimi kuna sehemu nakimbia mara moja, mimi baadaye nitakuja.
Kwa hiyo wewe ukae hapo nilindie nyumba yangu mpaka mwenyewe atarudi. Ila sasa sina uhakika kama narudi au sitarudi. Nitakuelekeza funguo inapokaa. Umenielewa?
Basi kuhusu ile baby, wala usijali, imeisha kabisa.
Yaani kama narudi sawa, hata kama sirudi lakini lazima nitakuelekeza uingie ndani.
Asina shida.
Ah, mpenzi.
Baadaye. Bana kuna watu hapa baadaye.
Wewe unajua ninavyokupenda mimi.
Wapea wengi hapa.
Haya.
Umetoka wapi?
Nimetoka kwa mama kanituma.
Kweli? Wewe? Nguo za nani?
Ya mama. Baadaye tunaenda kwenye shughuli.
Kweli? Sawa, na mimi kuna sehemu kidogo nimetoka huku nenda kwenye mshemshe zangu kati.
Sasa unajua tunaenda nyumbani pale mama moja mama akuone.
Mwenzangu naogopa.
Yaani mama yangu hata sio mkali, wewe tuende tu akuone. Atafurahi kama nini?
Sikia, siku nyingine nitakuja nimejipanga angalau hata siku mama akija pale au nikija pale kwa mama pale nimpe hela soda nini, mnafurahi, mna enjoy, nini maisha yanaenda. Au unasemaje? Au ndo amenuna?
Ndio, nisimame vipi jamani, wote kuja kwetu.
Bana nitakuja bana. Niamini baby, sawa?
Haya.
Baadaye. Baadaye.
Aisha. Aisha.
Nakuja mama
Hebu fanya haraka mwanangu bwana, tuwahi tusichelewe.
Ah, sawa.
Ah, sasa vipi? Fanya haraka maana usinumjua yule. Kujiramba mwaka mzima. Mimi sipendi bwana kuchelewa kwenye shughuli za watu. Hata tununia usinamjua Bi Sabrina kwa kununa. Haya, fanya haraka haraka tuondoke.
Ah, basi.
Alafu tukichelewa kurudi au tusiporudi, nitampigia simu babako nimwelekeze funguo. Sawa. Sawa. Halali maana tunajua hapa hamna mtu kwa shida bure. Ah, twende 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 haraka.
Ah, basi usichelewe.
Fanya haraka.
Vipi? Safi. Niambie ufunguo umesema umeweka sehemu gani? Ah, pale pale kwenye mtumbwi. Basi sawa, haina shida. Mimi na mimi nafikiri si muda mrefu nitafika hapo, nitakuja. Ila kuna mara kidogo nitapita pitia afu nitakuja kulala hapo. Haina shida, wala usijali, kuwa na amani na mimi ni mpenzi wangu. Ah, na wewe sasa uwe makini unapoenda kwenye shughuli, kuwa makini huko. Ah, nakupenda. Haya. Mwah. Mwah.
Yaani mimi nikinywa pombe unakuwa fresh makini.
Shikamoo baba.
Sawa baba. Ulikuwa
Nilienda kwa rafiki yangu.
kwa rafiki yako? Unaenda kwa wanaume zako? Unasema ulikuwa kwa rafiki yako. Kwa inaonekana kwa siku hizi umekuwa eh? Sasa unaona umeshakuwa, inabidi unipe mimi zamu yangu mimi babako.
Baba, maneno gani ambayo unaongea?
Kelele. Utanipa. Si umeshakuwa? Leo ndo zamu yangu. Wewe mshenzi wewe, nikikuona hapa tena sitaki ukanyage hapa. Unasema ni wewe? Wewe? Wewe?
Mama! Mama! Odi!
Nani? Njoo huku. Njoo huku nyuma.
Samahani. Mama nimemkuta.
Kwa bahati mbaya mamako ametoka.
Mtoka ameelekea wapi?
Shughuli zake tu shughulini huko kama hicho.
Unaponiambia mama yupo unazidi kuvurugika.
Pole sana eh? Pole eh? Lakini si mbaya, unajua huu ni usiku sasa hivi. Kama ukijali, mimi nipo kwa ajili hapa ya kulinda, nipo kwa niaba ya kulinda hii nyumba. Kwa kama vipi, utajistiri utalala tu kwa usiku wa leo, kwani kuna ubaya?
Yaani kwa kweli mimi hata siwezi. Mimi ndo kwanza nisikujui nimekukuta hapa kwa mama. Mimi nahitaji kulala na wewe mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kike. Mama atanifikiriaje?
Lakini sawa, mimi ni mlinzi tu. Nipo kwa niaba ya kulinda hii nyumba. Kwa hiyo utalala, mimi utalala pembeni kule, mimi nitalala mwisho. Nitakuwa nakulinda kwa sababu kazi yangu ni ulinzi. Kwani kuna ubaya hapo jamani hapo? Uko na amani. Alafu kitu ambacho pengine hukijui. Unajua riziki hutoa Mungu. Huwezi jua, anaweza kawa ndio mke wangu wa ndoa, nikakuoa, tukaishi pamoja. Eh? Mi kwa kifupi sina mtoto wala sina mke, sijaoa. Kwani kuna ubaya mimi nikiwa na wewe tukawa wapenzi jamani? Kuna ubaya hapo?
Sasa mwanangu, itabidi wewe uondoke urudi nyumbani. Babako atatoka, unajua hii ni asubuhi, ende kwenye shughuli zake, nyumba itabaki peke yake. Mimi nitabaki hapa niendelee na hii shughuli. Si unajua tena mimi ndo mama shughuli. Unaona, nikiondoka Sabina atakasirika. Si unajua kwa kukasirika siwezi kumwacha peke yake. Kwa hiyo wewe tangulia ili ukalinde nyumba. Mimi namalizia hapa, nitakuja.
Mama, baba mwenyewe kama saizi atakuwa bado hajaamka. Lakini na wewe usichelewe kurudi, maana yake utaganda kama barafu.
Sichelewi mwanangu. Nenda basi wahi. Unajua asubuhi.
Dasia, mbona sielewelewi hapa?
Uelewi nini? Nisikilize mdogo wangu. Huyu ni mpenzi wangu. Na jana nilikuja hapa huko nyumbani kwa kuna matatizo. Ila nikamkuta huyu ndo mlinzi hapa nyumbani. Kwa hiyo tumeelewana. Kwa hiyo kuanzia leo huyu shemeji yako, sawa?
Wewe, sikiza kwa makini, umenielewa? Huyu mimi sio shemeji yangu, mimi huyu bwana wangu, sijui unanielewa?
Unasemaje wewe?
Unasemaje nini? Hujasikia au?
Nisikilize, usitaki kunivuruga. Mimi huyu ni mpenzi wangu, yaani wewe huyu ni shemeji yako.
Huyu mwanaume wangu.
Kwa hiyo wewe umetuchanganya mimi na mdogo wangu, si ndio?
Hapana, mimi rafiki yangu tu.
Rafiki yako?
Na wewe acha umalaya, umesikia?
Na mdogo wangu. Namfuata. Sinaongea na nakwambia simama. Simama. Sinaongea na wewe. Mama nakwambia.
Niache!
Changanya mimi na mama. Naongea na wewe.
Niachie! Niachie! Niachie!
Kwa nini umekosea? Kwa nini umekosea?
Niachie! Kama niachie. Mshenzi mkubwa wewe. Kwa taarifa yenu, yeyote ambaye kwangu atapita kujipendekeza simwachi. Nyinyi wote malaya, ndio maana mkanifuata mimi. Mna tamaa, tamaa yenu ndio mwaponza nyinyi. Wapumbavu wakubwa nyinyi. Ndio maana nikasema nyinyi wote sikuwaacha. Sasa kwa taarifa yako, ukiendelea kunifuatafuata nitakupasua. Nitakupasua. Na ukiniona nione kama kituo cha polisi. Mshenzi mkubwa nyinyi. Wa malaya kubwa nyinyi. Ole wako, ole wako nifuatefuate. Ole wako nifuatefuate. Nitakupasua ubongo wako huo. Pumbavu wewe. Pumbavu wewe na familia yako wote.
Wewe unalia nini?
Mama, mama unamwona Dasia.
Kafanyaje?
Dasia anatembea na mwanaume wangu.
Sasa mwanaume wako wako wewe. Eh? Sasa tutembeaje naye?
Ndio, jana Dasia alilala naye ndani. Ulivyoondoka nimekuta ndani wamelala.
Humu ndani?
Ndio.
Ni mwanamume gani huyu?
Popa.
Popa. Kwa hiyo wewe mwanamume wako ni Popa?
Ndio.
Asha mwanangu. Hivi unajua kama yule babako, yaani mwanamume wangu mimi ndo katembea naye wewe?
Mimi sio baba yangu, ni mwanaume wangu.
Mimi ni mama yako, unajua unaweza ukanijibu hivyo wewe, mshenzi wewe.
Na kujibu mshenzi mwenyewe.
Malaya mkubwa wewe, yaani mtoto nikuzaa mwenyewe alafu unaletea mambo ya kishetani mtoto.
Malaya mwenyewe, malaya mbwa.
Asha. Asha mwanangu. Asha. Ah. Mwanangu.
Sasa nakunywa tu pombe asubuhi na jioni. Kwa pombe kwa pesa yangu mimi, hakuna anayeweza kunibabaisha. Naona ehe, ngoja kwambie kitu. Jana umenikimbia, wewe ni mwanangu, unatoka hapa unaenda kuwapa wengine tofauti na mimi, au unanyima mimi? Nalipa unipi?